Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 4, somo lisemalo Mungu yu karibu na wote wamwitao. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo, asubuhi yenye baraka tele. Umetuamsha tukiwa wazima, tunalisifu jina lako. Tunapoenda kusoma neno lako, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amena. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Zaburi 145 mstari wa 18. Mungu anapendezwa pale tunapokuwa tumekaza nyuso zetu kumwelekea yeye, jua la haki. Tunapokuwa taabuni na kuzongwazongwa na wasiwasi, Bwana yu karibu na anatusii tumtwishe yeye fadhaa zetu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Anawajia watoto wake wakati wa mateso yao. Katika wakati wa hatari, yeye ni kimbilio lao. Katika huzuni, wapatia furaha na faraja. Je, tumkimbie mkombozi wetu aliye chemchemi ya maji ya uzima? Wakajichimbia mabilika, mabilika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Hatari inapotusogelea, je, tunahitaji msaada wa walio dhaifu kama sisi? Au tumkimbilie yeye mwenye uwezo ili kutuokoa? Mikono yake imefunguliwa wazi na anatamka mwaliko malizawa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sio udhihirisho wa enzi yake kuu na ya kutisha na uwezo wake usio na kifani ambao vitatufanya tusiwe na uzuru ikiwa tutakataa kumpatia upendo na utii wetu. Ni upendo, huruma, uvumilivu na ustahimilivu aliyouonyesha ambao utatushuhudia dhidi ya wale ambao hawampatii huduma ya hiari ya maisha yao. Wale wanaomgeukia Mungu kwa moyo, nafsi na akili watapata ulinzi mtulivu ndani yake. Anajua kile tunachokihitaji, kile tunachoweza kukistahimili, na anatupatia neema ili tuweze kustahimili kila jaribu na jaribio ambalo ataliruhusu kutujia. Ombi langu la daima ni kumkaribia Mungu zaidi. Kila kinachohitajika kimetolewa ili kukidhi mahitaji ya kiroho na ya kimaadili. Nuru na umilele vimewekwa wazi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alisema kwamba ametufungulia mlango mbele yetu na hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Mlango wazi uko mbele yetu, na kwa kupitia neema ya Yesu, miale ya nuru ya rehema inatiririka kutoka kwenye malango yaliyo wazi. Huu ni mwisho wa somo lisemalo Mungu yu karibu na wote wamwitao. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tumejifunza somo ambalo limetuambia mlango u wazi, wewe u karibu. Tukikuita na kujisalimisha mikononi mwako, utatusikia na utujibu maombi yetu. Asubuhi ya leo tunajisalimisha mikononi mwako, utuongoze katika siku yetu ya leo, ni katika jina la Yesu. Amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi